Wa Elimu Julius Bitok amebaini kuwa usajili wa gredi ya 10 unaendelea vyema maeneo mbalimbali nchini, akibaini kuwa kila mwanafunzi alipata shule, hivyo hakuna shida yoyote na wanafunzi kupata shule. Akizungumza katika shule ya wavulana ya Alliance jijini Nairobi, Bitok amedokeza kuwa wanafunzi wanapaswa kuripoti katika shule ambazo wizara iliwaweka. Mary Kyallo anatuarifu.
Wanafunzi wa gredi ya 10 wanapoendelea kuripoti katika shule walizoitwa, katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok amehakiki kuwa usajili wa wanafunzi wa gredi ya 10 unaendelea vyema na kuwa mwishoni wa juma hili wanafunzi watakuwa wamejiunga na shule zao.
The transition process is going on very smoothly. We have been able to go to Moi Girls Kamangu, which is a C2 school. We have seen what is going on there. Our officers are going around. We have asked our field officers to go around to ensure that they support learners, they support parents, so that we have a smooth transition. I want to say that the process so far is varying from school to school, but overall, we are confident that by the end of this process, all the students will have been placed successfully.
Akizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Alliance kuhusu swala la baadhi ya shule kutosajili wanafunzi, Bitok amebaini kuwa kila shule iliwekwa kupata wanafunzi, ila changamoto iliyoko ni zoezi la wanafunzi kujiunga na shule kufanyika polepole.
I want to say that 42% of all the students who have reported to schools are in C4 schools. Actually, the highest number. Of course, we expect C4 to have the highest number of students. But I want to say that majority of the C4 schools around the country are receiving students. The only problem is that the numbers are going up slowly.
Aidha, amekana kuwa kuna kizungumkuti na shule ambazo wanafunzi wameitwa, akisema kuwa wanafunzi wengi wanataka kujiunga na shule ambazo tayari zimejaa, akisema kuwa wizara ilihakikisha kila mwanafunzi amepata shule.
I want to say that all the 1.1 million learners have been placed in a school somewhere. Of course, there are still those who are attempting to change, to request for revision. And the government has said they have up to tomorrow. And there are those who have said, let's wait and see whether we can get a change. But I want to encourage the students to take the schools that they have been given. Every learner in this country has a school. There's no learner here who doesn't have a school. What you only need to do is to confirm by sending SMS to 22263, or you can go to the portal and put in your assessment number and the PIN, and you know the school you have been placed.
Siku ya Ijumaa wiki hii ikiwa ndio siku ya mwisho ya wanafunzi kuripoti, Bitok ameweka wazi kuwa kama wizara wanafanya mazungumzo kuona iwapo siku zitaongezwa kufuatia idadi ndogo ya wanafunzi ya kuripoti.
We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late. And consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. But we want to encourage the learners that the deadline is tomorrow. And don't take more time.
Mary Kyallo, Undugu TV.